Lakini kwa sababu yeye mwenyewe amegundua kwamba alitenda utovu wa nidhamu kwenye tukio ambalo haitakiwa pande kwenye pambano, lakini hakupanda. Tumeona kwa sababu kwa upande wake mwenyewe amekiri kwamba ni kosa na amepiga magoti mbele ya jopo, tukaona ni busara sasa tumruhusu aendelee na majukumu yake. Lakini wakati tunamruhusu kwamba aendelee na majukumu yake ya ngumi za kulipwa, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania imemwandikia pia Hassani Mwakinyo karipio kali la maandishi kumtaka asirudie kuvunja maadili ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maana ya kuheshimu mikataba, kuheshimu hata wadau au kuheshimu mazingira yote ambayo tunaona yana fursa kubwa sana ya kukuza mchezo wetu wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Karibu sana waandishi wa habari. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Mimi ndo mkuu wa kitengo cha habari na masoko ndani ya TPBRC. Tuko hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa ambayo pengine mlikuwa mna hamu sana ya kuweza kuifahamu. Na taarifa hiyo mtakuwa mnakumbuka tarehe 5 Oktoba mwaka 2023, TPBRC ilitoa hukumu kwa bondia Hassani Mwakinyo ambaye ni bondia wa ngumi za kulipwa. Na katika hukumu hiyo tulikuwa tumemfungia mwaka mmoja pamoja na faini ya milioni 1. Sasa kutokana na kikao cha maridhiano, mara baada ya hapo, mara baada ya kumfungia Mwakinyo akakata rufaa. Baada ya kukata rufaa, akaomba pia na maridhiano ambayo ndio ambayo imetuleta hapa kuweza kuzungumza na kuwapa taarifa wanahabari juu ya hiki ambacho tumewaitia hapa. Na rufaa hiyo ambayo ilihusisha pande zote mbili, lakini ya tatu inakuwa ni TPBRC ambao ndio wenye mamlaka ya ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Lakini ambaye alisimamia maridhiano hayo ni BMT ambao ni Baraza la Michezo la Taifa BMT. Sasa na kikao hicho ambacho cha maridhiano kilikaa tarehe 6 mpaka tarehe 7 Novemba mwaka 2023. Na kikao hicho sasa ndicho ambacho kimefanya TPBRC tuje na tamko la kuruhusu sasa Mwakinyo kuwa huru kuendelea kufanya kazi zake za ngumi za kulipwa. Hayo yamefikiwa, si kwamba tumeamua tu, tumefikia kwa maslahi mapana ya ngumi, lakini kwanza ilianzia kwa Mwakinyo mwenyewe ambaye ye binafsi kama ametambua kwamba alifanya makosa, kwa maana akaenda kuomba msamaha mbele ya jopo la kikao hicho ambacho kilikuwa cha maridhiano kama ambavyo nimetaja hapo juu, kuwepo na PAF ambao ndo promotion ambayo iliandaa pambano ambalo Mwakinyo hakupanda. Kwa hiyo maridhiano hayo yakamfanya sasa Mwakinyo, Hassani Mwakinyo ambaye ni bondia, akaomba msamaha kwa hekima na busara za kutambua pia kazi ya Mwakinyo kwamba ni bondia na mchango mkubwa ambao umeufanya kwenye ngumi zetu za kulipwa hapa Tanzania na ukubwa wake aliokuwa nao, kwa kushirikiana kwa maana ya PAF Promotion, Mwakinyo wenyewe kambi ya Mwakinyo, TPBRC ambao ni wenye mamlaka ya kusimamia ngumi za kulipwa hapa Tanzania, lakini kwa usimamizi wa karibu kabisa wa Baraza la Michezo la Taifa kwa maana BMT, maridhiano yakaenda vizuri sana, na kwa kutambua kwamba bondia mwenyewe akaona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuomba msamaha, basi tukaona ni vema kwa kile ambacho amekitambua tukaanza na hicho kukizingatia sana, na hii ni kwa sababu ya maslahi mapana kwa maana ya ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Kwa sababu Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania ni msimamizi wa masuala ya ufundi na maadili ya maendeleo hapa nchini, lakini ukizingatia pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao wamekuwa wakisapoti sana michezo mbalimbali ikiwepo ngumi za kulipwa. Tukaona ni vema kwa sababu serikali pia inapenda maendeleo ya wanamichezo lakini na michezo wenyewe. Kwa hiyo tukaona kama commission tumruhusu Mwakinyo Kurudi katika majukumu yake ya ngumi za kulipwa. Na ukizingatia kwamba bado tuko katika harakati kubwa sana za kuhakikisha kwamba ngumi za kulipwa zinaenda kuwanufaisha Watanzania, kwa maana wale wenye masumbwi, lakini hata Watanzania wa kawaida, kwa sababu kunapofanyika ngumi za kulipwa kuna matukio mengi sana. Kuna watu wanafanya biashara zao, kuna watu ambao wanatengeneza miradi mingine tofauti na ngumi, mama ntilie. Tukaona kuna umuhimu wa kuzipa kipaumbele kwa maana maslahi mapana ya ngumi za kulipwa Tanzania. Na Mwakinyo ni bondia ambaye kwa hapa Tanzania, hata nje ya mipaka Tanzania, amekuwa akitangaza ngumi za kulipwa. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe amegundua kwamba alitenda utovu wa nidhamu kwenye tukio ambalo haitakiwa pande kwenye pambano, lakini hakupanda. Tumeona kwa sababu kwa upande wake mwenyewe amekiri kwamba ni kosa na amepiga magoti mbele ya jopo. Tukaona ni busara sasa tumruhusu aendelee na majukumu yake. Lakini wakati tunamruhusu kwamba aendelee na majukumu yake ya ngumi za kulipwa, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania imemwandikia pia Hassani Mwakinyo karipio kali la maandishi kumtaka asirudie kuvunja maadili ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maana ya kuheshimu mikataba, kuheshimu hata wadau au kuheshimu mazingira yote ambayo tunaona yana fursa kubwa sana ya kukuza mchezo wetu wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Kwa hiyo TPBRC tupo macho kwa wakati wote, na hii kumwachia Mwakinyo isitafsirike kama ni udhaifu wa TPBRC, labda TPBRC wamekuwa wanyonge. Hapana, kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu watasimama watasema kwamba TPBRC ni commission ambayo pengine wamekuwa waoga au walikuwa wanajaribu tu kwamba kumfungia Mwakinyo, walikuwa wako serious. Najua pengine kutakuwa na maoni kama hayo, lakini kwa maslahi mapana ya commission ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maslahi ya ngumi, kwa maslahi ya Mwakinyo, tuambie tu wengine ambao wengine watafikiria pengine commission ya ngumi za kulipwa Tanzania tutakuwa tumefanya kitu kwa uoga. Hatujafanya kwa uoga. Kitu ambacho tumekifanya kiko sahihi kabisa na tulikuwa serious kumfungia, lakini kwa nidhamu ambayo ameionyesha. Mtakuwa mnakumbuka Hassani Mwakinyo, tokea tarehe 5 Oktoba tumetoa tamko letu la kumfungia kwa nidhamu ambayo ameionyesha. Kilikuwa ni kipimo cha hata nyewe wanahabari kuamini kwamba Mwakinyo aliamua sasa kushughulisha ubongo wake na kujua kwamba kuna sehemu alikosea, anatakiwa achukue hatua gani, na hatua aliyoichukua inaweza kuwa fundisho pia kwa mabondia wengine kwamba sio kwamba kila mmoja anatakiwa kuja afanye kosa kimakusudi alafu aje kuomba msamaha tutamruhusu kwamba kwa sababu alifanya Mwakinyo. Hapana. Mwakinyo tumempa kama mfano kwamba umegundua hili kosa lako na aliyataka maridhiano, tumefikia maridhiano na tunaenda sasa kwenye hatua nyingine. Hatua nyingine ni sasa karipio ambayo nimetoka kulisema kwamba lazima afate miongozo sasa. Tunataka Mwakinyo awe mfano wa kuiga kwa mabondia wengine. Mwakinyo ni bondia mkubwa mwenye jina kubwa, akipita mtaani Mwakinyo kila mmoja anamfahamu, kwa ana mchango mkubwa sana kwenye ngumi zetu za kulipwa. Tunataka sasa Mwakinyo akawe balozi wa mabondia wengine, kwamba akatoe taarifa kwamba TPBRC, kwa maana Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, ilikuwa serious kabisa kwenye hilo tukio, lakini kwa sababu yeye alichukua hatua ya msingi ya kuomba msamaha, ndio kitu ambacho kimempunguzia. Lakini wengine lazima afuate kanuni na sheria na taratibu. Kamisheni ya Ngumi tuko serious kuhakikisha kwamba tunagundua kwamba tumechelewa sana kufikia mafanikio ambayo tulikuwa tunataka kuyafikia kwa muda mrefu. Kuna wadau ambao wanahitaji kuingia kwenye ngumi. Kama kuna watu ambao watakuwa wanaingiza mambo ambayo watasema watatafsiri kama ni uhuni kwenye ngumi, tafsiri yake wadau au watu ambao wangetaka kuwekeza kwenye ngumi wataona pale kuna watu wahuni. Sasa kwa kupitia commission ya ngumi za kulipwa kwa sasa hivi tunataka twende na misimamo ambayo tutaenda kuionyesha katika matukio mengine ambayo tutaenda kuyafanya tofauti tofauti, kwa maana TPBRC, kwamba tunataka tuende mbele sasa, kwa sababu imelalamikiwa sana kwamba TPBRC Imekaa muda mrefu bila kufanya mambo makubwa. Nadhani mtakuwa mnafahamu kwamba tumezindua kuwepo na tuzo. Ni hatua ambazo tumeanza kuzifanya. Sasa mtu kama Tosh Cargo ambao tayari wamewekeza pesa, wamewekeza uaminifu juu ya commission, kama kutakuwa na bondia ambaye atainuka kwa sababu tu umekulia mtaani, unaweza kufanya chochote ambacho unajua kwenye ngumi ya kistaili na ukafanya hivyo, hatutasita kuchukua hatua za kinidhamu. Kama ni kukufungia, tutakufungia kama ambavyo tulifanya kwa Mwakinyo, hatukutania, lakini kwa hekima ya kujua yeye ni bondia mkubwa, hawezi kupambana na mamlaka ambayo anatakiwa kuiheshimu, karudi chini na amechukua afanya hizo shughuli, na tunaamini kabisa Mwakinyo itakuwa ni sehemu ya kubadilisha sasa mchezo wa ngumi kinidhamu, kwa sababu tumeona kuna matukio mengine ambayo yalipita huko zamani. Watu watoka wanasema sijui mabondia wanafanya matukio haya, matukio haya, matukio haya. Mwisho wa siku sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tuko macho kwa kila tukio ambalo litakuwa linatokea. Tuko macho kufuatilia kwa sababu tuna wadau wengi ambao wako ndani affiliation ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kuna makocha, kuna mabondia wenyewe, kuna marefa na wengine ambao wako humo ndani. Wote tunawaangalia kwa jicho la karibu sana. Wale ambao wataenda kukiuka zile taratibu, basi hatua kali za kisheria zitafuatwa. Kwa hiyo taarifa ni hiyo ambayo nitaka kitoe kwenu kutoka kwenye idara ya habari na masoko, na mimi nikiwa mkuu wa kitengo cha habari na masoko. Hii habari nitaka kuileta kwenu muweze kufahamu kwamba Mwakinyo kuanzia sasa hivi tunatamka kwamba yuko huru sasa kwa mapambano yote, kwa taratibu zote za ambazo zakafanya za kimasumbwi. Sisi tupo radhi kushirikiana naye na tutashirikiana naye na tunamruhusu na tutamtakia kila laheri ili aweze kufanikiwa kwa yale ambayo anayatarajia kuyafanya. Mara baada ya kusema hayo, kama kuna swali lolote waandishi wa habari, taruhusu maswali matatu.
Ili walau wale wadau nao wapate kumsikia na kuridhia radhi yake kama ambavyo ninyi kama TPBRC mmeridhia.
Naam, asante sana Zuberi, ni swali zuri sana. Kama ambavyo nimezungumza kwamba aliomba msamaha, ile ilikuwa ni hatua ya kwanza na ya muhimu, na sisi kutoka hapa kama chombo ambacho kinasimamia ngumi za kulipwa Tanzania ni hatua ya pili ambayo tumekuja sasa kutoa taarifa. Maanake asingeweza kuitisha hata mkutano wa waandishi wa habari bila kupata kauli kutoka kwetu kama chombo kumruhusu sasa kafanye ngumi, kwa maana ya matukio yake mengine ambayo yanahusiana na ngumi za kulipwa Tanzania. Sasa kwa hilo ambao umelisema, nadhani tunarudisha sasa kwa Mwakinyo, kwa sababu yeye ni bondia mkubwa ambaye amekuwa kioo cha watu wengi, cha vijana wengi kuona kutamani kufika kama alipofika Mwakinyo. Kwa hiyo sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunaliacha kwake sasa, kwa hekima ile ile ambayo alifanya ya kuja kuomba radhi, na kwa hekima hiyo hiyo atarudi kwa njia tofauti au kwa njia ambayo yeye ataona inafaa. Kwa sababu kubwa ni kwamba Mwakinyo anajua ana mashabiki wengi na kuna mashabiki ambao aliwagawanya. Kuna wengine walimuelewa, wengine hawakumuelewa. Sawa, zile negative ambazo pengine mashabiki zake walikuwa wanazisema au wanamsifia, anaweza karudi akaziweka kwa pamoja kwamba sasa twende na safari hii. Sasa hilo tunamwachia Mwakinyo kama bondia mkubwa, najua atachukua hatua mwenyewe kwa namna ambayo atakuwa anaona nafaa, ataweza kupeleka kwa watu wake ambao angependa tu wakae kwenye chungu kimoja.
La kwanza, la pili nataka nimalizie kwa sababu.
Nianze na swali lako la pili, nadhani ndo zito sana. Kutoa mwanya kwa mabondia, mtakuwa mnafahamu au mtakuwa mnakumbuka nilichokizungumza hapa kwamba hiki ambacho kimefanyika kwa Mwakinyo hatutarajii kitokee tena kwa mabondia wengine ambao watategemea wafanye kosa kwamba wataomba msamaha. Tumetoa msamaha kwa Mwakinyo kwa sababu yeye ni bondia mkubwa pia, amejitambua, amewahi mapema na ameomba maridhiano kutokana na tukio ambalo lilitokea. Kwa hiyo kile ambacho Mwakinyo alikifanya ndicho ambacho kimemsaidia hasa kufikia hapa alipo. Lakini pia Baraza la Michezo la Taifa BMT nao wameshiriki kuhakikisha kwamba maridhiano yanakamilika, lakini bila kusahau PAF Promotion ambao walikuwa ndo ambao walikuwa wanahusika pamoja na Mwakinyo kwenye sakata moja, nao walikuwa kwenye kikao ambacho kiliridhia sasa kwamba Mwakinyo asamehewe. Hayo mambo mengine ya PAF kuhusiana na kulipa Kama ambavyo uliza swali lingine, si nani ni wadau gani, hayo ni mambo mengine. Sisi tunazungumzia kuhusiana na TPBRC, yale maamuzi ambayo tumezungumzia kwamba tumemfutia adhabu ya mwaka mmoja pamoja na kulipa milioni 1 ambayo tulitoa tarehe 5 Oktoba mwaka 2023. Kwa hiyo hiyo ndo adhabu ambayo sisi kama TPBRC tumeweza kuiondoa. Kwa hiyo kama kuna mambo mengine nao wana nafasi zao. Zile ni kampuni ambazo pia nao zinasimama kwa upande wao, wana utawala wao na miongozo yao, lakini kwa TPBRC ni hiki ambacho tumekizungumza kwa kumwachia Mwakinyo sasa aendelee na majukumu yake ya masumbwi, kwa sababu lengo kubwa ni kufanya masumbwi ya shine, na tuna programu nyingi sana za kuweza kufanya na wana masumbwi, akiwepo mtu kama Mwakinyo na masumbwi wengine. Kwa hiyo Mwakinyo tunataka iwe mfano kwa mabondia wengine, kwamba tuko serious kama ambavyo nimesema, lakini pia kwamba kila ambacho kimefanyika kwa Mwakinyo mtu mwingine akikirudia akikifanya inawezekana kisiwe na maridhiano, kwa sababu isije kawa ni mtego kwamba mbona Mwakinyo alifanya kitu fulani na mimi nenda nikafanya. Hapana. TPBRC kwa sasa hivi tuko serious. Tunajua kuna uongozi mbalimbali zimepita za TPBRC, si ndio? Zimefanya mambo yao makubwa sana, lakini kwa hatua hii ambayo tumefika chini ya uongozi wa Rais cha Urembo Palasa, tumeamua kwa dhati kabisa kuona ngumi zinasonga mbele, na kusonga mbele huko hatuwezi kuwaacha mabondia kuwa na nidhamu. Lazima mabondia, wadau wote wa masumbwi ambao wanahusika na masumbwi lazima wawe na nidhamu. Kwa hiyo kumfungia mtu isichukuliwe kama ni kumkomoa. Kumfungia mtu kuna kanuni ambazo zipo ambazo sisi tunazifuata, kanuni na taratibu na sheria na katiba ambazo zinaruhusu sasa nini kifanyike mara ya mtu fulani kufanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho ningependa niwaambie wanahabari, mtusaidie kuambia